Kwenye pitapita zangu nimeweza kupatana na msanii ambaye sasa hivi anatikisa sana hapa nchini Kenya. Ukizungumzia ni Stevo Simple Boy. Jamaa anafanya vizuri sana. Kwanza inakuwaje?
Ah, mambo shega, mambo mwake mwake, mambo kamrigada, yani niko shega tu.
Steve, mwaka unauonaje? Mwaka ndio mnaanza, plan ni gani?
Plan ziko mingi, plan ziko mingi. Mingi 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 sana, mingi sana.
Okay. Mimi nilikuacha wewe ni mtu ambaye unasafiri sana Tanzania. Huu mwaka sijakuona ukisafiri. Maybe una kazi biashara zako kule ama nini?
Miaka iliyopita nilikuwa nimesafiri Tanzania. Kuna rafiki yangu pale anaitwa Chief Goodlive. Na sasa hivi wacha tuone hii mambo na siasa pale Tanzania nimeleta mambo mingi. Na pia wageni hawaruhusiwi kwenda huko. Sasa maybe wacha kitulia, tutaona kama naweza safiri.
Steve sasa ni mtu ambaye yuko kwenye ndoa sasa hivi, sio?
Naam.
Ndoa inakwendaje?
Ndoa si rahisi na si ngumu.
We, kweli?
Eh, Mambo yako vizuri.
Lakini mambo yako vizuri. Unajihisi aje kuwa mimi ni baba bora, yani na mafaza kabisa, unaona kijana wako pale anakuwa. Hii ni ndoto ambayo ulikuwa nayo?
Enyewe ndoto nilikuwa nayo kitambo ya kutafuta mchumba, lakini wenye nilikuwa nao walikuwa wataka tu umaarufu, si kuishi.
Ah, maarufu.
Yeah.
Nataka ajulikane. Hataki kuwa mke.
Nataka kuwa mke.
Nataka tu aonekane na shine na Steve.
Alafu after that aondoke.
Wewe ni msanii na mimi najua wasanii kuna ile matamanio ama ndoto fulani ya kwamba mimi nataka mtoto wangu siku moja awe kama mimi ama asiwe kama mimi. Wewe unatamani mtoto wako aje kuwa msanii?
Anaweza kuwa msanii ama pia akuwe na kipaji chake tofauti, hatuwezi jua, ni Mungu anajua. Ila tu mimi kenye mimi nitafanya kama mzazi ni kumtunza na kumlea. Akiwa amesema niko na kipaji, basi mimi pia talea hiyo kipaji julikane. Yeah.
Wewe umeniambia uko kwenye ndoa. Changamoto yoyote ambayo unaipatia sasa hivi?
Changamoto.
Maybe kwa mashabiki, DM watu wanakusumbua au?
Usema kwa manjujuraga.
Ehe, ati kwa?
Manjujuraga.
Au ni
Manjujuraga namaanisha vichuna.
Vichuna. Watoto wa kike.
Unajua mimi kenye mimi inanishangaza ni kitu moja. Wakati unatafuta ule mtu ambaye ameamua kuwa ndani ya ndoa
Kabisa.
upate mtu. Lakini usapate ule mtu mwenye ameamua kukaa, basi unaona wanadada wanakuja kwa wingi.
Simu nyingi.
Simu.
Mahadi ni nyingi sana.
Steve, kuna mwingine Steve, mimi ni single mother, niko na tu moja moja, mimi ukinichukua sitawahi kusaliti, Natulia.
Natulia kabisa.
Haina najua huyo yeye kuna lengo.
Nafurahi kwa hilo. Mimi nataka tuingie hapa nchini Kenya. Unaona kile ambacho kinaendelea kwenye siasa na vitu kama hivyo. Unahisi Kenya iko imara ama iko kwenye njia ambazo zinafaa?
Siasa za Kenya hiyo, tuombe tu Mungu uchaguzi kuwe na amani na upendo. Unaona? Tangu mzee afariki, unajua sasa hivi kulikuwa na utata. Nani atakuwa chama cha upinzani?
Nani atasimamia? Kwanza nimeona ODM sasa hivi wanashindwa nani watampa hiyo nafasi ya kushikilia nani?
Baba. Lakini mi naona hakuna haja ya kulaumiana. Mimi mwenye naweza patia upato sana ni Babu Owino. Akichukua hiyo kiti basi mambo kuna uwezekano mambo inaweza kuwa mazuri. Yeah.
Kwa hivyo Babu Owino anaweza shikilia ODM na ikaenda vizuri.
Yeah. Labda kama wataki basi kutakuwa kubaya.
Kutakuwa kunoma. Steve, umeamka ukapata nafasi ya kuwa na rais sasa ambaye yuko sasa hivi, Rais Ruto, sio?
Naam.
Kitu gani ambacho unaweza kumwambia? Umepata nafasi ya kwake kabisa, ndio face to face.
Vitu ni mingi.
Vitu ni mingi sana. Jambo la kwanza, wanarika. Nikisema wanarika namaanisha vijana. Nikisema vijana namaanisha watoto wa kiume na wa kike.
Hatari.
Unaona? Sahii ukiangalia sahii wanarika wengi hawana kazi. Na kitu gani amepanga kusaidia wanarika? Jambo la kwanza. Jambo la pili, taifa yetu ya Kenya amepangaje? Itabaki vile vile ama itaendelea? Unaona? Jambo la pili, jambo lingine pia kuna wale wanarika ambao wamesoma lakini hawana ajira, anapangaje?
Ndio. Wewe ni msanii.
Bado sijamaliza.
Endelea, endelea kabisa.
Cha tatu, unajua Kenya pia kuna vipaji tofauti tofauti tofauti. Kuna wale wa kuimba, kuna wale wa kuchora, kuna wale pia wanatengeneza fasheni kama zile zangu, unaona, lakini hawatambuliki.
Kabisa.
Amepangaje?
Okay.
Yeah.
Wewe ni msanii, ni kitu gani ungetaka rais aweze kukibadilisha ama kukiongoza kupitia usanii ili wasanii nyinyi muendelee kufaidika namna moja ama nyingine?
Jambo la kwanza, unajua mi nasikianga tu kuna waziri wa sanaa na mi sijamuona hata kuja sema Steve, sema mimi nakujua, sijamuona.
Ila hujamuona?
So mi ningependa rais, ningependa rais, sijui kama inaweza kubalika ama haiwezi kubalika.
Sio karila hapo.
Hiyo cheo ya waziri wa sanaa anipatie mimi.
Kweli?
Anipatie mimi.
Utaweza?
Of course, unajua si ati unapewa, si ati ukipatiwa cheo wewe uko tu afisini, hutaki kutembea uangalie vile vipaji huko nje. Mimi akinipatia kiji mimi natembea kila mtaa, sehemu mbalimbali, naangalia ni msanii mwingine anaimba aje nini kama hizo. Yeah.
Kabisa.
Yeah.
Ujumbe wako kwa wasanii lakini vile vile kwa vijana, maanake uko na ushawishi mkubwa sana.
Nikianza kwa wasanii. Ukiangalia nyimbo za kitambo, nyimbo za kitambo zilikuwa na maudhui na pia na ujumbe. Unaona? Si mimi ni wa sasa lakini najaribu.
Ndio.
Najaribu pia kuelimisha jamii. Unaona? Lakini unapata wasanii wengine wanaimba tu kupata maokoto. Ili hawajali ule mtu ako nje
Itamsaidiaje?
itambadilisha ama itamshukisha. Yeah.
Okay. Steve, nimeona juzi gari ukabadilisha rangi na nini. Mbona wewe ni unapenda red sana?
Hapana, unajua kama jina langu vile naita Dragon wa Afrika.
Dragon, ndio naona.
Dragon wa Afrika. Sasa unaangalia, niangalia kuna rangi na rap. So mimi nikapiga rap ya nyekundu. Juu nyekundu inaingia na dragon. So ukiangalia dragon ikitoa moto inatoa nyekundu. So nikisema cha ina
Hapo ndio red imekujia.
Yeah.
Kabisa sana, asante sana. Ni hivyo eh?
Ndivyo ndivyo.
Kabisa.
Labda kama kuna maswali mengine yenye umeweka yenye umesahau.
Mimi nadhani nimemaliza. Ni kitu gani unapenda kwa ile gari yako?
Yeah, gari iko sawa. Ukiangalia, yaani hii gari imefanyiwa kazi na makampuni kama nne wenye wameshughulia gari. Gari iko yente yente.
Kabisa. Na hii Dragon ni wewe mmiliki au?
Hii ni usema Dragon Chemical, Chemical Land. So hii kabla mimi walikuwa na hiyo Dragon, lakini hawakuwa na ule mtu mwenye anaweza weke ikuwe juu. So vile wasikia Dragon Motor Testing wakaniita.
Okay.
Lakini sijauzia.
Oh.
Pia mimi niko na plan zangu na hii jina Dragon.
Kwanza mkae chini, mweke mkakati chini, vitu viende salama.
Na pia hii mwaka pia Kenya nimewapangia ni hatari sana. Kwanza nataka nifungue biashara, EP inakuja na pia kwanza nimesahau tarehe 30 hii mwezi ni siku yangu ya kuzaliwa. So pia niko na filamu pia inakuja na launch hiyo siku. So watu wote ambao mafans wangu mnapenda Dragon wa Africa, mkuje mjionee.
Hii umesema EP kuna wasanii wote wa Kenya?
Okay, sijaamua, ndio nataka nianze mwezi ujao. Ndio nitapanga ni wasanii wengine watakuja kwa album ama nangapi watakosa.
Unatamani sana kufanya kazi na Khaligraph Jones. Tukiacha Khaligraph Jones, kuna mwingine ambaye unahisi anaweza ingia kwenye kiatu chako na mkafanya kazi?
Maybe kwa hakika ama kwa wanaume?
Wanawake.
Maybe tuseme Nadia anaweza. Saru pia na mimi anaweza.
Mwingine wa kiume?
Khaligraph na maybe Furthermore. Yeah.
Sasa huu ndio ujumbe wa Stevo Simple Boy. Amesema kwamba huu mwezi unakoisha tarehe
Tarehe 30.
Tarehe 30 atakuwa na birthday ya kwake na vitu vingi atakuwa anazindua ile siku ya kwanza ikiwa ni album, ikiwa ni biashara, lakini vile vile ana movie ya kwake. Zidi kumfuatilia, lakini vile vile unaweza ukatucheki kupitia KAKAJAY Digital, atakuwa umefanya vizuri sana.